Ambayo inatazama kufuatia kupitishwa kwa sera ya elimu bure. Je, serikali itafanikisha lengo hilo kwa kutoa elimu bora? Na tayari mgeni wetu kashafika hapa, Profesa Eustella Bhalalusesa ambaye yeye ni kamishna wa elimu. Karibu sana Profesa.
Asante.
Kwa kwanza tuanze na swali kama mada yetu inavyoonyesha, kufuatia kupitishwa kwa sera ya elimu bure, serikali itafanikisha lengo hili?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli serikali tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2015 tulitoa waraka wa kufuta ada na malipo yote yaliyokuwa yanatolewa, na napenda tu kuhakikishia wananchi kwamba serikali imejipanga na ni kweli hilo litafanyika, na watoto wote kuanzia mwaka wa masomo 2016 wale wa kwa maana watoto wanaosoma shule za msingi na sekondari hawatakuwa na malipo yoyote yale.
Pengine waraka unasemaje? Kwa sababu imeonekana kuna shule 11 za serikali kutoa ada ya kawaida. Pengine hii ni kwa nini Profesa?
Ya, ni kweli tuna shule kwenye serikali, tuna shule kama za aina mbili hivi tatu niseme. Kwanza tuna zile shule za serikali kabisa pase ambazo ziko ndani ya jamii na wazazi, wananchi wote wanajua kabisa kwamba hii ni shule yetu. Lakini tunazo vile vile shule za serikali ambazo kwa makusudi kabisa zinafundisha kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Lakini zile shule tulizianzisha makusudi kwa sababu tunajua kwamba tuna wageni, tuna mabalozi, lakini tuna wafanyakazi wenzetu ambao wameishi nje kwa shughuli za kikazi. Wanapokuwa narudi nchini, watoto wanakuwa hawajaweza kutumia lugha yetu ya Kiswahili. Kwa zile shule za msingi zimeanzishwa, ziko 11 na ziko sehemu mbalimbali. Sasa zile kwa sababu hawa mabalozi sio wengi, zinapokuwa zimeanzishwa kama Dar es Salaam ziko 3, tuna nyingine iko Tanga, Mbeya pia ziko 3. Zinakuwa na wanafunzi wa aina hiyo, lakini na wananchi wengine waliozunguka maeneo yale wanaruhusiwa. Sasa zile uendeshaji wake kidogo uko tofauti. Kwa hizo zitaendelea kulipa ada kwa mtindo kama zamani. Sio ada kubwa sana hapana, lakini zenyewe zitaendelea kulipa.
Kwa kufanya hivyo, pengine hauoni hata kwa hawa mabalozi wanaokuwa hapa wataona kama hii sera imewaweka kando?
Hapana, kwa sababu kule kuna mahitaji mengine mbali zaidi na zile shule zetu za kawaida za serikali. Kwa hiyo kuna gharama kidogo inabidi watusaidie kufidia. Hata ukiangalia wale walimu wanaofundisha kule ni tofauti na wale walimu wetu wengine. Kwa unakuta kwamba tunaweza tukawa na walimu ambao pengine tulitakiwa tuwapeleke kwenye vyuo vikuu, lakini inabidi tuwapeleke kule kwa sababu ya ile lugha. Kwa hiyo kuna mahitaji tofauti kidogo ambayo inapatikana kwenye zile shule ambazo lazima kufidia kiasi, na ada yake ukiangalia sio kubwa sana, lakini itabidi waendelee kuchangia.
Na nikikurudisha mwanzo Profesa, waraka unasema nini hasa ndani?
Asante. Ule waraka kwanza na ule tuliotoa mwanzoni namba 5 ulikuwa unasema kwa kifupi sana kwamba tumefuta michango na ada zote. Sasa huu waraka namba 6 ni kama mwongozo sasa. Itawezekanaje hiki kitu kitafanyikaje, nani atafanya nini na tufanye nini? Kwa ndani ya huu waraka namba 6 kwanza tumefafanua tunaposema elimu bila malipo manake ni nini? Manake ni kwamba zile ada zote alizokuwa anazitoa mtoto na au mzazi alikuwa anachangia na michango yote ambayo mingine ilikuwa imehalalishwa na nyaraka mbalimbali. Kwa huu waraka namba 6 michango yote tumefuta. Na ukiangalia ni kwamba wazazi walikuwa wanachangia ada hata kama haikuwa kubwa sana. Kwa mfano kwa shule zile za hasa za sekondari, kwa shule za msingi tulikuwa tumeshafuta kwa muda mrefu sana, lakini kwa sekondari zile za kutwa watoto walikuwa wanachangia shilingi 20,000. Ilianza 40 baadaye mwaka 98, lakini baadaye tulipoona kwamba ni mzigo mzito kwa wazazi ikateremshwa ikafikisha mpaka kwenye mwaka wa 2004 zikateremka mpaka zika shilingi 20,000 kwa mwaka. Lakini kwa zile shule za bweni shilingi 70,000. Lakini vile vile wazazi walikuwa wanachangia malipo ya mitihani, uendeshaji wa mitihani, usimamizi wa mitihani. Kwa hiyo hayo nayo yalikuwa ni malipo wazazi wanachangia. Lakini vile vile kupitia waraka namba 8 wa mwaka 2011 bodi na kamati za shule zilikuwa zinaruhusiwa, zilikuwa na mamlaka ya kukaa chini wakajadiliana na wazazi wakakubaliana kwamba kuwe na michango watoto walipe. Unakuta shule zingine zilikuwa zinaendesha kwa mfano mazoezi yale ya rekebishi, zingine zilikuwa zinaitwa speed test. Sasa kuna michango ambayo ilikuwa imehalalishwa na bodi za shule kama shilingi 50,000 kwa kila mtoto. Halafu vile vile tulikuwa na waraka mwingine uliokuwa unawaambia watoto wachangie ukaguzi wa shule shilingi 1,000 1,000 kwa kila kichwa cha mtoto. Sasa nyaraka zote hizi kwa mantiki ya kwa mpango wa waraka namba 5 mwaka 2015, nyaraka zote hizi serikali imezifuta, tumezifuta. Kwa maana kwamba sasa hakuna malipo haya, yalikuwa ni malipo halali. Lakini vile vile tukumbuke kwamba kwenye zile fomu za kujiunga kidato cha kwanza ulikuwa unakuta kuna msururu wa mahitaji mengi sana yameorodheshwa pale ambayo inabidi mzazi achangie. Sasa pia nayo hayo tutaangalia kwa undani ni kipi mzazi aendelee kutoa, lakini ile michango ambayo ukiangalia kwenye shule zingine sasa walimu walikuwa naongeza Yaani mbali ya hizi nyaraka zilizokuwa zimehalalisha malipo haya, lakini kuna